Moshi wa koko usipowaka hufuka. Watesa msumeno huu jamani. Ah. Nimechoka choke. Lakini ninao paka niende nao. Sijitie hofu bure mimi, ngoja niendelee na kazi zangu. Basi nijitie hofu kisa nini? Mimi najiamini kwetu ndiaga. Mimi mzee Kadri Kadri, ni kitu gani cha kunishtua mimi? Simba napigia naye. Hata sina hofu. Shika rundika hapo, mimi kashika njia kenda zangu. Takuja kwa eti sijui nini sijui nini. Nijitie hofu bure hapo. Naendelea na kazi yangu. Ndio posho inapotoka.
Wewe mzee, leo nimekukamata. Za mwizi ni 40. Twende mbele.
Nisema
Enzi zote kuni zakatwa, watu wapikia, lakini siku hizi toka kuingia hiyo serikali.
Ameshushwa. Dude dada, dude.
Maji yakijaa mshipa huo, maji yakipo mja unywe wanywea.
Niletee gari hapa, iko exhibit hapa, tunachukua exhibit, tunapeleka kwa ofisi huko. After that
Masaga nguruwe kazi chorunga ndio endayo.
Ndo uendayo. Asante kaka.
Ujumbe wangu ni hivi.
Ah, nipe.
Mimi bwana, mpaka sasa hivi katakoko basi.
Yeah?
Katakoko basi.
Ah.
Mume wangu. Mume wangu. Kwema kweli. Mume wangu. Mume wangu. Una nini mbona wewe suka?
Ndoto tu mke wangu.
Ndoto gani za asubuhi hii?
Huyu Foresta mimi atanitoa roho mke wangu. Anipata paka usingizini.
Oresta kuja mpaka ndotoni. Si nilikwambia mume wangu utafute kazi nyingine ufanye, hata kama ni ya bahari, hata kama ngona tafuta vibarua kulimia, lakini usikie wewe king'ang'anizi na wewe na koko. Koko zina wenyewe mume wangu.
Kwanza mke wangu mimi nashukuru kuwa ndoto tu, lakini hivyo alivyokuwa amenishika ilikuwa hata najua leo mimi ndio nimekwisha.
Ndiyo, na mimi nakwambia, nilikwambia kwamba tutafute kazi nyingine.
Tangu dalili hizo mimi nimerisi babu na mababu kukata koko. Leo uje uniambie kwamba eti mimi nijifundishe kazi nyingine, ni vigumu sana.
Toka dalili hizo eti hii ni karne nyingine na ile ilikuwa karne nyingine. Koko zalindwa, koko zapandwa, hilo ulifahamu mume wangu. Umeona? Mbona wang'ang'ania kukata koko? Kwani huwezi ukatafuta kazi nyingine? Kwani ulizaliwa na koko?
Ni kweli mke wangu, hayo maneno unayosema maneno mazima kabisa, lakini hapa nilipofika mke wangu, nikaanze moja kwenda shule kusomea tena kazi nyingine, itakuwa hii haiwezekani kabisa.
Haya, lakini uelewe kwamba usigeuke pweza ukajikanga mwenyewe. Haya basi, wewe endelea kukata koko, lakini nitakalokupata mwenzangu ni shauri yako.
Shauri yangu mimi
Shauri yako, mimi siko pamoja na wewe mume wangu.
hivyo, shauri yangu hiyo itakuwa wewe uko wapi?
Niko hapa.
Madamu uko hapa utakula pesa ya koko mpaka nitakapokufa mimi.
Hapo utakaposhikwa, utakapoenda gerezani, nitakula nani pesa ya koko? Kwa heri.
Hebu mke wangu, kwanza hayo maneno yako sitaki kuyasikia kabisa mpaka hapa alipofikia. Hebu kaniwekee maji nikaoge, niende kokoni kakate miti.
Ili wingu hivi lilivyotanda hivi, laweza likakatika.
Na likikatika mvua za vuli zilivyo, laanguka ili banda. Na nyumba zetu za uswahilini hizi, ikianguka hii, kiwanja nishakikosa hapa. Sije nikakosa mwana na maji ya moto bure. Acha mfunge huu kili nitoke mimi ndenzangu. Nimfuatilie huyu bwana nkajue wa mapau ama wa nini. Hodi hapa yenyewe.
Karibu.
Ha, niamkaje?
Salama dada, asubuhi.
Nzuri jiza.
Salama, karibu.
Asante. Kuulizaje huyu mwerevu nimempata?
Yupo choni yuaoga lakini atoka sasa hivi akusikia pia.
Nilikuwa na haja naye. Maana ugumu wake yeye.
Sawa.
Ah, umechoka.
Hata ndio huyo kama watu.
Ndio. Ah, umeamkaje?
Ah, salama tu sine.
Mimi si jambo.
Kuvipi kwako?
Kwangu kwema. Si kwema vi?
Haya.
Ah, niambie. Tangu nilipokupa ile kazi mpaka leo kaka. Haya, kulikoni? Mbona mpaka sasa hujanijibu? Hujaniambia lolote? Ama waona raha wewe kwa vile uko kwenye nyumba ya bati. Mimi mwenzako ile yani ulioniacha nayo pale, mimi nikilala Mungu huyo hapa namuona, uifikirii wewe, angalia yako tu kwa sababu mvua ikinyesha uisikii wala huioni mwenzako.
Sasa nisikilize kwa makini.
Ah.
Unajua huyu bwana Frosta hivi sasa pako na kitu kidogo ndio uweza kufanya kazi yako kwa kituo na ukatoa mali yako kwa usalama.
Kwa hivyo waniambiaje?
Nipe kitu kidogo kamshikishe, kesho na kesho kutwa mzigo wako utopata.
Hiyo kitu kidogo, juzi kitu kidogo, leo kitu kidogo, mimi nitakupa kitu kikubwa sasa ili pau zangu zipatikane.
Nipe hicho kikubwa. Si shida, ni pau zako.
Mimi haja yangu mpau mimi leo. Nazitaka leo ama sasa hivi, kama ziko pia niambie mimi nikazichukue nijibandike niende nazo.
Mimi nipe tu shilingi 300. Nimalizane na yule bwana, nina jembe langu zinga. Kesho au kesho kutwa mzigo wako utakuta nyumbani bila shida.
Mimi kwa sababu haja yangu ni miti 300 nini? Mimi 300 hizi hapa nakupa. Lakini hala hali. Mani pesa zaongea bwana.
Hizi hapa 300.
300. Na umeniambia kesho.
Kesho tukijaliwa.
Kesho eh?
Kesho tukijaliwa.
Kesho si mbali. Mimi kesho niko hapa. Nataka makaa. Kwa heri.
Hey, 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 hey. Wewe mwanamke, hii ni nini umebeba?
Baba, shikamoo. Ni kuni baba.
Sasa mimi nakufungulia mashtaka na nitaenda kukufunga. Kwa sababu umebeba nini? Exhibit. Hiyo ni exhibit, hiyo ni kitu ambayo haitakikani kukatwa.
Nimekata ile mikavu tu naenda pikia.
Alafu nyinyi mnaleta matatizo sana nyinyi. Kila saa yani watu, yani simtafute mbinu nyingine ya kupika.
Usinifungulie mashtaka baba. Ni kuni tu inaenda pikia. Sio jua maisha yenyewe ndio haya. Sina hata uwezo wa kununua gesi baba. Nisamee tu baba, naenda pikia na watoto huko nyumbani.
Sasa sikiliza. Ikue kwa mara ya mwisho nisikuone kwa pori hii ukikata miti. Ni sawa sawa?
Sawa baba.
Umesikia?
Asante, asante.
Otherwise ingekuwa mbaya saa hii.
Asante baba.
Sawa? Potea.
Bwana Zinge. Ah. He. Acha nikupe nyeti ya juzi basi.
Kulikoni?
Sikulala ndugu yangu.
Ulikuwa na mama kunguni baba.
He, fadhali hao mbu kuliko kunguni.
Ama chama kukimbia.
Ah, shemegio ende wapi? Sikiliza nikwambie. Usingizini Forosta bwana anipata kama vile jinamizi vile. Kanshika ki napiga ah! Niko kitandani kwangu, lakini nilivyokuwa nkihema baba, afadhali fuso inayopanda mlima. Yule mtu ni hatari, aweza kuweka pahali pabaya. Shawahi kumuona kenga akiwa kwenye shimo wewe? Ndugu yangu kenga kaa hivi.
Yaani kama mjusi kama na mlango vile. Jicho kama ngumi. Ah, bwana sasa si mchezo.
Eh bwana, hebu zimeenda fanya tukawa Ijumaa.
Ah, tuanze kaka. Wewe za kuchukua wewe baba hiyo.
Ah, sawa.
Mimi acha nizito.
Najua pia tumesema. Uone sasa.
Wewe bro.
Bwana Zinga wewe.
Kaka bwana umemwoga.
Hebu sikiza bwana. Nimekwambia awali mzaa mzaa utakuwa usaha.
Sijaona mtu mwoga kama wewe kaka.
Usifanye masiara kunyadebe ona kuzuri we.
Kwa hema juu juu ndugu yangu. Ah, bwana wewe. Yule mwanadamu kama sisi bwana. Yule kwanza mimi aniwezi. Naweza mpiga manakozi yule mpaka ukashangaa.
Manako sikitambi kile.
Ah, yule nampepeta yule kama mpira wa jabulani. Wachezea mimi. Ah, kaka kwanza pesa mkokoteni umepewa?
Ah, sikupewa pesa mkokoteni.
Sasa tufanyaje hapa?
La msingi hapa wewe mwenzangu, pata pesa ya mkokoteni, uchukue mkokoteni kabisa, uje nao hapa.
Ah. Ah.
Mimi niache ni chukue mengine nije nayo hapa.
Kumalizia mengine.
Ukifika hapa kazi yote itakuwa imekwisha, nikupakia tu na
Tuondoke. Hapo hapo sasa nimekuelewa. Mimi sasa niwahi, alafu sasa hivi dakika 0 tu mimi niko hapa.
ni sawa.
Sawa kaka.
Lakini wewe kaka una tabia hiyo tu moja ambayo sio uende huko ukiona yule mkeo tu basi viungo vyote vya kunyong'onyea fwa.
Gani tena kaka?
Uje hapa saa hizo, na wajua leo ni Ijumaa, tuwai swala.
Najua la hazizi. Ah, sawa haina shida, nitawahi kaka.
Haya,
Nitawahi, mimi acha nichomoke.
wewe chomoka, mimi acha nimalizie hii.
Sawa sawa. Mimi nakupeleka kwa kupanga kazi wewe bwana, wewe ndo katikati wewe ndo kichwa bwana.
Oh, toba
Nini?
chete chikaba nyoka. Oh. We.
Tunakimbia serikali. Labda muache kukata hii miti, lakini niko na nyinyi. Nitawakamata tu hata mkienda wapi. Hii watu hii, subiri. Anijua kama mimi ni nani. Naona mimi ni mtu wa kuchezea. Officer John speaking. Kidogo nikamate hao watu lakini wametoroka. Ila kitu kimoja tu nataka mnifanyie. Mniletee gari hapa, iko exhibit hapa, tunachukua exhibit tunapeleka kwa ofisi huko. After that nahakikisha tunakamata hao watu.
Nyumbani.
Hebu njoo njoo njoo.
Ah, atakuja tuua huyu. Acha Mungu. Mtu anaambiwa kama Kipchoge. Hatari. Yangu ya. Kama malimwengu ndo haya mke wangu.
Ha, kulikoni mume wangu, mbona unataka kunitoa jicho mwana mwenzio?
Ah, mke wangu waambie ukistaajabu kunguni ndo yakupe. Ndo haya, si huyu.
Yapi?
Huyu Forosta. Ah, mke wangu sikimbie, hayupo. Na kuelezea njoo bwana mke wangu.
Eh?
Ah. Mimi nilikuwa hivyo hivyo bwana kadi kadi ndo kamuona.
Tutatiana pressure bwana mambo haya.
Poa mke wangu hafiki huku. Akifika kuna mazaa naye mimi. Nakwambia mimi nafuka pale. Tushakatakata miti yetu. Tushaiweka vizuri. Na una kadi kadi anaonyesha signal. Nafanya hivi. Red 100 kama mwana mzimu nakwambia kwanza kakauka. Nikaangalia hivi njia hii wapi? Hino. Ah, kaona vumbi tu.
Hakukumbusha chura chura lakini.
Ah, wapi? Anaweza wapi mwanajeshi? Bandia. Atatua mke wangu huyu.
Yote tisa. Tendwa ni nini huyu Israeli atatutoa roho?
Mke wangu huyu mtu niachie mimi, dawa yake naijua.
Dawa yake ni ipi?
Habi mke wangu, habi hauabike. Nakwambia niachie mimi Mwagogo hapa.
Maana pia mimi nishachoka hii hali.
Mwagogo hapa. Niachie mimi.
Haya, nakuaminia.
Tunanyasi kila siku bwana. Hii mikoko yetu tumeritishwa na mababu sisi. Ha? Toka enzi hizo za kina mzee Januala mpaka sasa. Ha? Kina Kasorobo enzi hizo mpaka sasa yeye aje hapa nani yeye?
Ajitie kaso nusu.
Yeye mwache twende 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 kwanza kajipumzisha manake we.
Haya. Kulikoni tena? Eh?
Angalia mke wangu.
Jamani. Nilijua tu ile kwamba litatokea. Uliambiwa sisikia la mkuu vunjika guu, maana yake ndio hiyo. Haya, kuna nini?
Ah. Forosta mke wangu ataniua mimi.
Asubiri basi niende nikakuchukulie dawa kwanza, nije kufanya first aid, alafu ndipo nieleze ujinga wako ulionao. Kwa sababu kila siku ile nikikwambia hutaki kunielewa. Umeona sasa? Weka mkono wako vizuri mie.
Haya mke wangu.
Umpea, hebu tulia mie. Kila siku nakupigia kelele lakini kama naipigia mbuzi mziki wa Kisambaa.
Ai. Ui. Mwachaka dawa hii.
Dawa hii mume wangu.
Pole pole basi nawe.
Pole pole, kila siku nakuelezea maswali utakusikia pole pole basi nawe.
Au ungekuwa daktari ungekuwaje basi?
Ningekukomoa.
Hata imani huna.
Hebu ndo uoga lako mie. Umoga mbona ukiambiwa uache kukata kuku usikii? Waendelee.
Hebu angalia haya basi.
Mtu mzima haja. Kila siku nikukanye tu swala hili lakini hutaki kunisikia. Na nishakupa onyo lakini hutaki kunielewa kabisa. Mimi nina wazo mume wangu.
Wazo gani mke wangu?
Hodi hodi hodi. Hodi wangwana, wakubwa kwa wadogo, wa bara na pwani. Nimekuja mjukuu wenu mimi, wa Rashidi Hemedi. Nipokeeni wangwana wa bara na pwani. Na kilio mimi. Haya wakulu. Nimefika mimi. Kama nilivyowaambia mjukuu wenu na shida mimi. Na shida hiyo siwezi ipeleka kokote, lazima nipeleke kwa wazee. Nawaomba mizimu. Mizimu ya SGP, mizimu ya Comrade, mizimu ya Mchongo. Mizimu ya Vanga yote na shimoni yake. Mpaka Mkwiro, naomba muje hapa mnisaidie shughuli hino. Shughuli hino kuna mtu kaja hapo mjini na meno ya juu. Kaja na gego. Ataka tuoneshe yeye ni nani. Sasa ataka tumuoneshe sisi ni kina nani. Ajifanya mambo mji, ajui kama sisi ndio mambo mji. Na waomba nyote ndio wataja hapa, Wapemba wa bara, wa visiwani. Naomba muje hapa mnisaidie mkono.
Naona bora uingie kwenye kile kikundi chetu.
Kundi chenu kile cha mchongo?
Ndiyo.
Mimi hapa nilipo tena nikajichanganya na wanawake.
Ni bora mume wangu kuliko hayo aliyokukuta.
Nendafanya kazi gani kule mimi?
Na mume wangu umeuliza swali zuri kabisa. Na nimefurahi. Kule utaenda kufanya kazi ile ninayofanya mimi. Kule kwenye kikundi tunapanda mikoko, tunapanda mwani, tunapanda michu ile. Umeona? Usafi wa mazingira kule chini baharini watu wanaokota chupa. Yaani tunatengeneza usafi kule chini baharini na wanaume wenzio pia wapo wanafanya hiyo kazi. Umeona? Kwa hiyo hakuna tatizo lolote mume wangu la kujiuliza eti nitafanya kazi gani. Ile pia ni kazi wanaume wanafanya mume wangu.
Siku zote nakupinga, lakini leo umekuja na agenda nzuri sana. Sasa mimi kuanzia leo nakusifu, mdogo humwambia mkubwa na mkubwa humwambia mdogo, kwa sababu hapa nilipofikia tena sijui ninakokwenda, na umri kile unavyozidi kukua, wewe wasema wakuwa, kumbe ndo wamaliza nguvu.
Ndiyo.
Nitakuja kuta yani mambo mengine yazidi kuzoroteka hapa, na lolote lile hakuna tangu nianze kukata koko mpaka sasa hivi. Hali yetu kama hii.
Kweli.
Sasa hizi habari nitampelekea mwenzangu Zinga.
Nataka huyu mtu mimi anajiita Forosta huyu Josefu ashuke mshipa. Mshipa maji ya kujaa na kutoka. Mshipa maji yakijaa wajaa, na maji yakitoka huo wanywea. Mpaka tie adabu. Kokote na kwenda shindikane mpaka aje kwetu kwa wazee. Na hapa marashi chakula chenu hichi. Msafishe roho. Na huu ni mwanzo tu. Basi atakapotelezeka maneno haya yatapokuwa sawa, na waletea mbuzi, nasema mbuzi mweupe kama kawaida yetu, mbuzi mweupe mwenye kidoto cheusi, takuja naye hapa ili iwe sadaka yenu kwa kazi nzuri mtakayoifanya. Na mfunga hapa kokote na kwenda shindikane mpaka tuje sisi tumfungue hapa.
Vizuri sana mume wangu.
Ushaona?
Ndiyo.
Au hakuna nafasi ya watu wawili?
Nafasi zipo. Tena kamwambie kama kuna wenzake zaidi ya hao. Yaani ni mji mzima watakikana, yani watu watengeneze usafi wa mazingira. Umeona?
Nakwambia mimi nimefurahi, nimekubali kwa roho hii
Ah?
kabisa.
Nimefurahi mume wangu, nimekukubali kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine. Hii ni ajira. Yaani nimefurahi hapa, yani roho yangu imetakasika, yani nafurahi kweli mume wangu. Yani hey. Mume wangu wewe.
Mke wangu.
Yaani nimefurahi, yani unaona raha. Yaani nafsi yangu leo yani imekuwa kama vile yai yani.
Nakwambia mimi na wewe hivi sasa kufa kuzikana.
Mume wangu wala sioni mwingine haki ya Mungu tena. Mume wangu wewe.
Pole pole huko.
Pole mume wangu, pole.
Asanteni wakuu, asanteni wakuu, asanteni sana wakuu. Naona kazi itafanyika. Asanteni sana wakuu, asanteni, asanteni sana wakuu. Kazi itafanyika, kazi itafanyika sana.
Oh my goodness. Na hii ni kitu gani? Ai.
My. Oh my. Oh my God. Oh, yeah. Oh, yeah. My. Oh, baby. Baby. Baby Joe, please. Nakufa. Baby. Ah, baby. Ay, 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 ay. Baby, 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 angalia.
Nini? Imekuwaje jamani? Imekuwaje sasa?
Naumwa. Naumwa.
Yameanza lini mambo haya?
Peleke hospitali. Peleke hospitali haraka. Baby, hakuna I love you tena. Hakuna I love you tena.
Pole pole jamani.
Hakuna I love you tena.
Baby, subiri kwanza tumpigie bodaboda kwanza. Maana umesema vipi namba bodaboda? Umesema vipi? Halo. Uko wapi? Ndio, nilikuwa na shida naye sasa hivi kama inawezekana. Nipo huku kwa Korosti. Amna, wewe njoo tu, kuna tatizo yani hata sijui nikwambieje. Naona ukija mwenyewe utakuja kuelewa nini kinachoendelea. Njoo sasa hivi, sasa hivi nakwambia usichelewe, sawa?
Ha! Kaka, ni hapa ama tumepotea sisi?
Siku zote kazi zetu ni za humu kokoni, tuje tupotee mahali kama hapa.
Sasa miti tumeacha pale, mbona haipo?
Mimi pia nashangaa, maana
Au kaka umeamua kunizunguka sasa kwa sababu oda yako wewe.
sio eti oda ni yangu mimi, oda ni yetu sote.
Ah, alafu mnaambia tu mimi nikate uzungumze jamaa je tutimue ufuate miti yako umpe jamaa kitu kidogo.
Wewe katika fikira zako waweza fikiria mtu kama yule waweza kula naye njama ukali alionao?
Ah, mimi nitaelewa sasa. Mimi afadhali tuende nyumbani bana. Maana hapa sielewi kabisa.
Mimi leo hasa Zinga wanishangaza.
Na kushangaza vipi? Na kushangaza vipi?
Wewe jembe la kazi, alafu uje uniache peke yangu na umri nilionao. Wewe unaona naweza ningefanya peke yangu?
Sasa hii hali hii ndio kukosa mwana na maji ya moro.
Unavyoona wewe.
Ah, bana twende bana.
Haya, twende zetu.
Ah, twende bana. Mimi bana hata
Nyong'onyeza kama nini?
nyong'onyeza kaka.
Narudi bwana.
Waitwa nani?
Naitwa Johnny.
Joni nani?
John Wandera.
Una miaka mingapi?
Na mbili. Naishi Vanga Mkwajuni.
Asimame apimwe kilo hapa kidogo.
Wei, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ai. Nani? Hebu tuende pole pole bwana. Hii kitu inauma.
Kazi ofisa.
Iko sawa.
Kazi ofisa.
Iko sawa.
Ndio ni senior.
Iko sawa.
Senior huwa umi.
Iko sawa.
Hebu jikaze.
Sawa sawa.
Sawa senior.
Pole pole.
Sawa sawa senior, sawa sawa.
Age nauma.
Kazi senior. Pamoja sana senior.
Anaweza kukaa? Songea tena. Toa viatu. Naomba tutoe. Unasikia? Kwanza kaa uheme kwanza. Ilianza lini?
Hii imeanza asubuhi, aki inaniuma sana. Hata sijui nafanya nini.
Pole sana, pole. Vipimo vyote nimechukua, sijaona matatizo.
Ati unasema hakuna matatizo namna gani, na mimi nasikia hii kitu inaniuma.
Hakuna matatizo nimeona.
Wewe vipi? Hebu fanya mpango hapa.
Kwa hivyo tulia.
Mimi inaniuma hii kitu bwana.
Tulia, nitakupatia dawa za maumivu zitakusaidia.
No. Eti sweetie. Hebu angalia maneno vile inakaa namna hii, alafu ananiambia ati kwa hakuna njia anaweza kunisaidia. Hebu ongea naye tujue tunatoa hii kitu namna gani bwana. Hata siwezi kuvaa suruali mzuri bwana.
Tulia.
Hmm?
Sasa madam, mimi hata sijaona shida hapa ambayo naweza kutibu mimi. Yaani labda tu nikusaidie na dawa za maumivu, alafu mrudi muangalie mambo ya kinyumbani. Maanake kwetu uwezo hatuna wa kumsaidia. Ni sawa? Sawa.
Hii kitu nauma bwana.
Pole pole.
Hmm?
Pole.
Hii kitu ni mbaya. Hii kitu inafanya hata nakosa kuvaa suruali mzuri bwana.
Sawa.
Hmm? Sweetie. Basi itakuwa namna gani?
Mimi pale mimi hata sitakuelewa. Kwanza mimi na wewe kwanza bana mahesabu basi.
Uelewi vipi wewe?
Hapo hapo. Afadhali nimewaona. Haya, babu wewe, miti yangu.
Mguu huu ulikuwa wako dada. Huko miti itokako kwako vuke mto na madau ya wenyewe.
Niambie wewe, mimi najua lipi
Sasa tushapata dau, tushakubaliana na mwenye dau kwamba kesho kesho miti yako ita
Miti hii jamani iko kwenye lockdown ama iko wapi? Mwenzenu kule hali ni mbaya jamani. Mawingu ndio hayo mnayoyaona mimi.
Sasa bana msikiza. Miti sisi tushaikata. Tumevukisha hapo kwenye mto tayari iko kama ilivyoambiwa tunafuata mkokoteni na miti iko sehemu salama. Sasa kesho Mungu akipenda kesho miti yako haipata.
Kesho mnanihakikisha miti nitaipata.
panapo majaliwa.
Wiki sasa zimeisha mbili, sasa enda ya tatu. Ile nilipokuja kutoma miti mkaniambia kesho. Leo mniambia kesho. Sasa kesho mimi miti nipate. Isipoletwa hiyo itakuwa ni police case. Kwa heri mimi naja.
Ah, kaka pole.
Eh?
Ah, pole. Mimi nilikuwa najua bwana umeichukua kweli ile miti.
Mimi nilikwambia Zinga, mimi siwezi kufanya kitendo kama kile.
Ah, ndugu yangu tendwa ni nini?
Kilichobakia hivi sasa ni kwenda kata miti ya watu ili ile lawama ifanyeje, iondokee.
Iondoke. Kweli, kweli hapo umesema. Lakini hapa tushadanganya.
Eh?
Ah? Tabii tupangilie wewe twende.
Twende, nitakwambia kitu tutangulie.
Salamu aleikum shoga.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Nzuri za siku.
Salama tu, sijui wewe.
Salama mzima.
Nashukuru alhamdulillah.
Upo?
Nipo.
Huonekani? Shoga, nina kitunguu basi.
Niko. Kitunguu maji, kitunguu thomu.
Kitunguu maji bibi.
Pole pole sio kantoa jito.
Nikupe.
Nipe bibie.
Yalomkuta.
Nani?
We nawe mbona jifanya kama ambaye humo mjini?
Nani? Sijui.
Foresti
Limemkuta lipi?
ameshushwa.
Nini?
We nawe dude dada dude wanaita mshipa.
Huyo mwamba mji.
Ukimwona utamwonea huruma hivyo anavyotembea basi.
Usiniambie. Usiniambie.
Bibi, hebu nijazie nikupe kitunguu vizuri shoga.
Usiniambie.
Dada kazidi babu naye.
Maisha bora, mazingira bora. Hii ndio Shimoni Vanga bibi.
Hii ndo Shimoni Vanga bibi.
Nyama yenu mde ukwe ekwabitikerembwe kunagia wachawi wali ya membe kwabitikerembwe kunagia hesipige hodi japa jaweye heikila heingila tu hepitiza jaweye hewenisukua hepitizeni hekale heja chini japa hekani heja chini heja hapa heweye hekaja hapa henkongo heja weye hekaja hapa hewenisukua hewenisukua jaweye heuyu hekajapezwa heni mtendo heutetezwa jauno heni kichapo hekachapwa jayeye hewenisukua hewenisikia hivyo he watu hejawawa he wawili he walifanyiza heja mtendo jau he upo hewenisikia
Nakusikia. Nimekuelewa. Nimekusikia.
he sasa jayeye he fanyiza heja kazi jayeye hewenisukua
Nimekusikia sasa mganga, sitaka tusaidie.
sawa hekutendezwa hemkazi jayeye hetakizo hekuku he mwenyene he rangi saba jayo hejogo he wa miaka 5 he afike hapa hemenisukua hepatizwe hejogo he wa miaka 5 he mwenye rangi saba hemenisukua hepatizwe hepatizwe henko he wa pwani hejau hapa hemenisukua hejau helokufaja mwenye helokufaja mwenyewe ja yeye ambaye hekafinikiza ja hapa ja kama hivi hemenisukua yatapona ja yeye hemenisukua
Ndio miaka 5. Nimekusikia la mganga, sitaomba tusaidie sababu anapata tabu sana mzile pesa kuondoka nayo naye.
heta ni pesa heja pesa jangapi hilo kazi ino henkubwa ja ino
Tutakupa pesa yote unayotaka.
heja mie henataka hemangweje ja haya hena haya hena haya hena haya Mnasukua.
Tumekusikia kipi huko tukusaidia.
Emalufu hela kwanza, hela pili, hela tatu, hela nne, hela tano, hela zojaje.
Hiyo pesa zitapatikana bwana.
Hepetoka. Hepetoka hiyo. Enkazi ja ndogo ja hiyo, hetramwakula ja sasa hivi.
Itapatikana.
Sawa.
Sawa sawa.
Etutambweleza hekazi ja ndogo helafu ewaja kukuweo etambeleza heja hemzibuni henkiaga hekilikiza ja yeye hekifanya ja hivi etapekeza heja chana ja kule heja sadaka ja hiyo.
Sawa, nimekuelewa.
Mnasukua. Mliambiwaje?
Si ametuambia kama huu mzigo ni wa kutupiwa.
Huu
Kuna mtu kamkusudia.
watu wabaya humu duniani wewe. Lakini nzi alisema ukijua huu mwezi wajua huu. Sawa mjomba? Hilo ndo shaka. Akasemaje?
Amesema wao wameshakiziwa mizimuni. Kwa hiyo ndio tafute jogoo, kuna vitu ambavyo vimeahidiwa tupate vitu vya kula. Ila kazi itabidi uifanye. Sisi ita vile vitu kwa ajili ya kuna vyakula tu.
Ondoa shaka mjomba, hilo sita wasiwasi. Kwa uwezo wa Mungu, wao wameomba Mungu na sina sitaomba Mungu. Hakuna lisilowezekana. Sawa mjomba?
Sawa mjomba.
Mimi ndimi Mchokoko, sauti yangu niliko. Kama lilivyoingia hili ndivyo litakavyotoka. Sawa mjomba?
Sawa mjomba.
Hilo site shaka mantaofu. Sawa?
Sawa.
Tutashughulikia kazi ndogo. Hakuna sichowezekana katika dunia hii. Wao wamekwenda magharibi, sisi tutakwenda mashariki. Wamekwenda pwani, sisi tutakwenda bara. Sawa?
Sawa sawa.
Haya, taireni akuru taireni. Nagombera mwana mrungu mayo ezira kurwe kaka mayo jiterwazia anipiga chini ya zamime ya kangaga mayo jiterwazia raganga. Haya, taireni akuru bwana nikotwenda taireni wabaya taireni wakongeja taireni makanadina taireni ambia msogee hapa nyote. Ukongwe una maya ukongwe taire ukongwe una maya ukongwe wakizaka ngoto ukongwe una kidaya waginiki ukongwe ukongwe na maya mwana mwana ukongwe na maya ukongwe na maya wakizaka ngoto ukongwe ukongwe na maya waginiki ukongwe na maya ukongwe una kidaya.
Mzee, hii kitu kweli inaweza kupoa kweli?
Hiyo ndo shaka. Hapa ndo kwa Mchekoko sauti yangu, ndio mimi mwenyewe Mchekoko sauti yangu niliko. Hapa kisichowezekana hapa. Chasikia mzee?
Ndio, sawa sawa, nimekusikia.
Sawa, hiyo itaondoka.
Habari za hapa?
Nzuri tu sije.
Salama.
Karibu.
Asante.
Tukangombea uje unisuke.
Mwanzo nilikuwa namalizia kuondoa dagaa.
Ilo dagaa lako halijulikani bamvua wala kusi.
Msimu huu sasa wa baridi. Kwa hiyo ukipigiwa simu kwamba kuna tenga mbili au tatu ndio mtu kiki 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 wanaambia wawania dada. Kubwa isha mnaye vipi?
Yaani ninakaa paka na mimi sasa nasikia usingizi. Kachoka.
Mbona kama mbaya kama za chura?
Chezea kuni wewe, mizigo ya kuni inamchokesha.
Ah, zakutwa. Salama tusinyi.
Nzuri tu si.
Salama.
Tushukuru alhamdulillah. Karibuni jamvi jamani. Jamvi ni watu.
Haya. Asante dada.
Jamvi ni watu na watu ndo nyinyi.
Huyu nitamwamsha mimi huyu.
Tafadhali.
Bora.
Bwana Zinga. Ngumi zani. Haya kunani?
Mwenzangu.
Ulilala tangu juzi nini?
Lakini ache.
Watoka wapi kwenda?
Mwasa ngapi kwetu?
Forest yao.
Tangu juzi tuko hapa, wewe ndo amka sasa.
Salama lakini.
Nashukuru.
Eh?
Nashukuru ndugu yangu. Karibu.
Umzima sa?
Mzima wa afya, karibu kaka.
Waweza kupiga gym?
Karibu kaka.
Asante.
Shemegi.
Yeah.
Karibu.
Mshakaribia.
Kuchoka ndugu zangu.
Mikoko hiyo kuminyana na kuni.
Kazi zetu kama unavyozijua shemegi. Acha tu.
Poleni mbona. Mwenyezi Mungu lakini atawajalia mtaepukiwa na hayo matatizo.
Amin, amin, amin.
Eh bwana, mimi nina habari njema.
Naam.
Tusipate mengine hapa. Ikawa kama huyo aliyefuata kondoo mwanzo akashindwa ni wa nyuma, kaja akapata kondoo. Masaga nguruwe kazi chorunga ndio endayo.
Ndio uendayo. Asante kaka.
Mimi mpaka sasa hivi kazi ya ukata koko mbasi.
Ye? Hayo itakuwa maajabu ya mwaka jamani haya.
Acha mwaka hata yavuli.
Haya, kisa.
Kisa shemegio ana chama chao cha mchongo cha hamasisha watu wa mazingira kupanda miti, kusafisha ufukwe na mengi na mengineyo. Kwa hiyo mimi yameniingia kichwani sana, huenda tukatokana na haya majanga tukawa kuzuri. Mengi na mengineyo atakwambia yeye mwenyewe. Ndio maana nimekuja naye.
Haya, mchuma janga ule na pao. Haya, shemegi. Nipe hayo maneno matamu.
Kama alivyoanza hapo awali kwamba tuna kikundi chetu cha mchongo. Tunapanda mikoko, mwani, michwi, usafi wa mazingira, tunasafisha safisha kule nani wangwani kule kwa kutokota chupa. Ni mradi tu mzuri mbona. Umeona? Alafu yani nashukuru pia kufika hapa, naona kwamba hiki kikao kimefanya nini? Kimetimia. Pana wanawake wenzangu pia nao nani wako hapa kwako. Pia nawakaribisha wanawake wenzangu, karibuni kwenye huu mkao tulionao. Hiki ni kikundi jamani, kuhamasisha jamii. Umeona tunapanda mikoko, michwi, mwani, usafi kwa kutokota mijichupa ile. Ni mradi tu mzuri jamani, karibuni sana. Kwa hiyo shemegi bwana, si ndo tumekuja, yani tukwambie hivyo, mwache na mashaka haya. Kila siku puro, kila siku mbio. Hebu mwangalie mwenzie. Hebu angalia kazi.
Angalia
Ni kazi hiyo nayo. Si matatizo haya. Wewe unaonaje shemegi?
Chamaliza.
Nimemaliza mimi. Nakuja kushauri tu.
Sasa sikiliza.
Haya.
Mwacha asili ni mtumwa. Yaani mimi, Mimi mjukuu wa Rashid Hemedi, mimi nisikate koko. Hiyo itokei. Alafu mchanganye na wanawake tu, tunafagia sisi, tunafagia wapi sijui, tunapanda koko. Kwanza mke wangu sidhani kama ataingia. Maana mchukue mke wangu kwa changanya na mengine mkokokoni huko, mnafanyaje? Hiyo haitokei hapa kwangu, nishasema. Kwanza nimetoka huko mguu mosi, mguu pili, mguu mosi, mguu pili, nimeshikana mikono kitu amependeza. Mimi najua kuna posa sehemu tunakula ubwabwa, kumbe moja hapo mwaleta maneno ambayo hana mbele wala nyuma. Ha? Kama muingiza wanaume mabushoke na wamebwege ni hao, si mimi. Mimi Simba.
Kwa mume wangu ni bwege leo shemegi.
Atakubali wewe wanawake vipi? Akubali wanaume wenzake kama sisi.
Majuto ni mjukuu shemegi, utakuja juto utanikumbuka.
Atakuwa kingondo majuto.
Haya.
kwa shujaa huenda kilio, kwa muoga huenda kicheko.
Naambia tusingepata uhuru kama ni hivyo.
Haya maneno yako mimi yameniingia barabara. Maana hii hali pia mimi ishanichosha.
Ni kweli dada.
Kama kuna kikundi afadhali mimi mwenyewe binafsi pia niingie. Au unaonaje Swahiba?
Ni kweli dada, tuko pamoja na wewe kwa hilo.
Nitashukuru pia kwa sababu gani watu watafuta na kikundi kama hivyo nyinyi. Na ndio maana mimi nikafika huku kuja mueleza huu shemegi.
Mimi niko tayari kwa hivyo ndugu yangu.
Vizuri kama mtajitolea ndio vizuri jamani, tuepushe hili janga kwa sababu tulikata kuko sana muda mrefu. Kwa hiyo atakana kuko hivi sasa ipandwe.
Ni kweli dada, hata mimi niko pamoja na wewe. Kwani katika hicho kikundi kuna vigezo gani ili ukitaka kujiunga?
Hapa atakana uwe na kitambulisho na uwe mwenyeji wa Vanga. Umeona? Kwa sababu kabla yani kuna huo mradi wa kupanda mikoko. Alafu pia kuna mradi wa kulima, biashara. Unaona? Malengo ni kujiinua kiuchumi. Ama sivyo mume wangu?
Hivyo kabisa ndivyo.
Umesikia da?
Mungu atupeni tena.
Hapo sasa.
Kongo kengeza.
Kwanza huyo jamaa yenu si Furusta si nani hapa ndo kafika. Magogo hapa kafika hapa. Mimi ndo kiboko yake.
Ananijua kama nini yule. Eh? Ataka tuoneshe yeye ni nani. Sasa ataka tumuoneshe sisi ni kina nani. Ajifanya mambo mji, ajui kama sisi ndo mambo ya mji. Na waomba nyote ndio wataja hapa, Wapemba wa bara, visiwani. Naomba muje hapa mnisaidie. Kwanza mshantibua hapa. Mimi ngoja zangu huko maskani kanywa kasusu mpate nguvu kwenda kata koko. Na mamake hapa nikija panga langu shalinoa vizuri nenda kokoni. Sisumbuane hapa. Prosto nini?
Washujaa huenda kilio.
Mwenzangu kazi unayo kumbe.
Wamuoga kachekwa.
Sisi tuko pamoja.
Mimi kwa ile dada zangu ukinitaka utakuja kwangu bwana, tuje tupange maswala. Haya.
Haya, karibu.
Haya, kwa hiyo.
Asanteni
sana. Zetu sisi.
Swahiba, umekisikia kitunguu?
Ndiyo, nimekisikia. Tusikubali kitupite hivi hivi. Mazingira bora, maisha bora. Twende tukajishughulishe.
Hey. Hey, come on, John Wandera. Wewe ni nani? Mimi ni ofisa. Kazi yako nini? Kazi yako ni kulinda mzimu. Nini kilitokea? Ilikuwa iko disturbance kidogo, lakini sasa hivi tumemaliza. Unaweza kazi? Ndio mkuu. Weka saluti. Sawa sawa. Haya. Hebu tuangalie kitu. Iko sawa, iko sawa, iko sawa. Hawa watu watanyamba, watanyamba. Hakuna kitu hapa, iko sawa kabisa. Hawa jamaa hawajui kama wamekanyaga msafara wa siafu. Nitawakimbiza, watanijua kama mimi ni nani. Hakuna hii kitu. Hata unaona, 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 unaona. Subiri kwanza. Napigia Kasuti. Nimwambie kama hii kitu hakuna. So, Sweetie, sikiliza, ile kitu hakuna. Hata sasa hivi nimejaribu kufanya mark time hapa, ile kitu hakuna kabisa. Ukuje uone miujiza ya yule mzee. Yule mzee anajua kabisa, anakimbiza kabisa. Yaani sasa hivi niko sawa. Niko sawa. Nitapambana nao. Okay. Okay. Ah, sweetie, si unajua saa nyingine ni pressure ya kazi tu. Hakuna shida. Hakuna shida. Tutaonana tu. Haya, sawa. Bye. Mwah. Okay. Watajua sasa wamekanyaga msafara wa siafu. Hapa hakuna kulala.
Kwa hiyo leo tumepanda koko.
Ndio.
Wiki inayokuja tumwani, si ndio?
Mungu akijali wiki ijayo tunafunga mwani.
Mimi naomba kuuliza. Tukipanda kama hivi hatumwagilii maji?
Hii haimwagilii maji. Maji yanakuja yenyewe automatically kwa mpango ya Mungu. Na inaota kwa ardhi moja kwa moja, haikatai kwenye ardhi ya bahari kama hivi.
Naulizaje?
Ndio.
Na hii mikoko tunaopanda huwa yatoka wapi?
Hii mikoko tunaopanda, hizi mbegu ambazo tunapanda ni mbegu zinatokana na mikoko yenyewe. Hii mikoko iko aina tofauti. Kuna GB, kuna Visinia, umefahamu? Kuna BG, Visinia, ni mikoko tofauti. Kama mkoko huu hapa, huu ni mkoko wa Visinia, mkoko original ambao mbegu zake ndio hizi. Alafu ule GB Bulgaria hii ambao ni Bulgaria science. Kwa hiyo kwamba hii inatokana na ule mkoko wenyewe. Wakati ule tumeupanda unakuwa mkubwa, alafu unazaa. Ukizaa zinatoka hizi mbegu. Kwa muda fulani zinapukusika, zinaanguka chini. Zikianguka ndio zinaletwa na maji ufukweni. Kwa hiyo wakulima tunadondoa mbegu, tunajipanga na kwenda kupanda. Sawa sawa.
Walivamia na uzimia, walivamia na uzimia, Kama unao nipe nasikia ja awe. Tulijalia mkosa jana walibamia kauzimia. Kama unao nipe nasikia ja anja awe. Mwenzio ja anja awe. Ah, kumbuka India kwa mjomba Sumani. Enzizo kwa Amitabh Bachchan. Ningekuwa saizi niko kwenye Bollywood.
Safi.
Tunaangalia maisha. Mwenzio ja anja awe.
Are. Wewe Kamutu.
Ja anja awe.
Wewe.
Toba.
Jana wenzako lakini leo nimekukamata. Yaani hapo unashuka pole pole. Hey, ya. Hakuna mahali unaweza kunikimbia. Hapo ulipo uko chini ya ulinzi. Umesikia vizuri?
Tabia hapa.
Ushuke pole pole.
Shuka na shuka.
Na niliwapea onyo mara nyingi sana. Lakini nyinyi mnajifanya msikii. Sasa utaenda kunyerea debe. Hata niko na mbio kukuliko.
Asitoroke bana. Shuka. Mama yeye wanangu. Nashuka. Samea hapana.
Hakuna msamaha, hakuna msamaha.
Watu wategemea mimi.
Wewe, ile watu walikuwa wanatafuta kwa masiku mingi, leo nimekukamata bwana.
Natafuta riziki hapa hapana. Akia Mungu atafuta riziki tu hapa mimi wanangu.
Wewe utaenda kunyerea debe wewe, hakuna kitu kingine tunaweza saidia wewe.
Hapana. Hapana, samehe. Kuna kitu kidogo nitakupa afande. Kuna watoto afande mimi.
Wewe shuka chini.
Na watoto mimi afande.
Haya, simama juu.
Afande samehe mimi.
Weka paka chini.
Samehe afande. Sasa
Wanafikiria unaweza kuanga officer wewe. Unaweza kuanga officer.
Nitakupa kitu kidogo afande.
Mimi sinanga mchezo, sinanga mchezo nikiwa kwa kazi.
Afande Kamungu.
Unasikia?
Utanipoteza afande, utanipoteza afande, samehe mimi.
Sasa sikiliza, hii exhibit unabeba kwa kichwa. Haraka. Siwezi poteza muda na watu kama nyinyi.
Afande samehe afande mimi.
Kwanza achia hiyo miti kwanza chini.
Baba wanangu mimi.
Chuchuma.
Wanangu mimi.
Nyanyuka juu. Chuchuma.
Afande, afande.
Cheza muziki kwanza, nisikie raha. Cheza muziki nisikie raha.
Afande samehe afande.
Tingisha, tingisha, tingisha hiyo kitu.
Afande samehe. Afande samehe afande.
Tingisha, tingisha. Imba sitokata miti tena. Halafu natingisha namna hiyo.
Sikati miti tena, nitakata kiuno. Sikati miti tena, nitakata kiuno. Sikati miti tena.
Kwa nguvu bwana.
Sikati tena miti.
Sasa unanichelewesha bwana.
Nakata kiuno. Sikati tena miti.
Beba exhibit.
Nitakata kiuno.
Beba exhibit haraka.
Afande samehe.
Unanipea kitu kidogo kwani mimi ni msichana wako? Hebu angalia hii mtu. Haraka.
Utaniua, utaniua.
Beba hiyo kitu haraka. Asema kitu gani?
Afande, afande samehe.
Hebu simama hapo.
Afande samehe. Samehe.
Kuja hapa wewe.
Ai, makanda mimba afande hayo.
Na wewe kwani unanyamba nini?
Navunja
Umekula nini wewe?
maharage hayo.
Mbona umenyamba namna hii? Ai, aki wewe unanyamba vibaya sana wewe.
Maharage hayo.
Hebu tuende.
Afande samehe, afande.
Ai, hii mtu namna gani?
Sirudii tena mimi.
Sasa unakata miti halafu unanyamba namna hii.
Afande samehe. Sirudii mimi. Afande samehe, afande.
Hii watu hii. Hii watu hata sitaki.